Mke wangu, mke wangu,
Anajipa mamlaka.
Mke, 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 nini nataka?
mke wangu, unajua ni muda mrefu sana hatujafanya tendo lolote na wewe ni mke wangu. Unadai ukirudi labda uko bize na kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba leo, nimebanwa mke wangu.
Mimi unajua niko busy, si ndio? Kwa hiyo naomba uniache nipumzike nilale, nimechoka jamani, nimechoka wewe mwanaume. Mbona king'ang'a? Eh? Nimekwambia hataki, hataki, niache.
Mke wangu, nakuomba please.
Mbona usinisumbue? Nitatoka nje sasa hivi nikalala, alafu nikuache humu ndani mwenyewe. Naomba uniache.
Lakini mke wangu, mbona unionee huruma? Nionee basi huruma basi hata kidogo mke wangu.
Huruma ipi? Huruma ipi? Kama unataka nikuonea huruma, afanye kazi, mimi nibaki ili nikuhudumie wewe, sawa? Naomba uniache.
Ila mai, miezi 4 kweli, miezi minne
Sio minne tu, zaidi, yaani zaidi ya hiyo. Kwa hiyo naomba uniache nilale, nimechoka.
mke wangu, mke wangu.
Naomba usinisumbue. Naomba niache nilale, nimechoka. Kesho kazini, naomba uniache.
Unajua maisha sasa hivi kiukweli ni magumu, na mimi binafsi usinione kama ni mtu ambaye labda ni mtu wa kupenda kukaa nyumbani. Hapana, ninajaribu kupambana ili mradi na mimi niweze kupata kazi yoyote ambayo inaweza ikakidhi ya mahitaji yetu hapa nyumbani, lakini ni vile tu kila ninakoenda kuforce mazingira yanakuwa magumu. Sometimes unaweza ukaenda kuforce kwa mabosi huko, yani ni kama yani unaweza ukahisi labda umerogwa eh. Kwa hiyo mke wangu, usinione kama ni mzembe sana katika kutafuta kazi. Mimi najitahidi sana kupambana mke wangu, ili mradi na mimi nipate kazi niwe natoka. Unajua wanaumia sana kipindi unapoenda labda kutafuta, alafu mwisho wa siku mimi niko nyumbani hapa nimekaa. Hili swala waga linaniumiza sana nikiwa kama mwanaume. Kwa hiyo kinachohitajika ni uvumilivu tu na kuniombea dua mumeo.
Eh, basi mako anipigia kelele. Halo, Habari?
Hello. Salama ni kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama sana.
Mhm.
Hapa kazini unahitajika wewe mara moja ili uje, maana kuna emergency hapa ambayo imetokea.
Okay, sawa, usijali, sasa hivi nakuja.
Sasa ina shida, chukua hapo boda sasa, utanikuta hapa, nipo maeneo ya
Okay, sawa sawa.
Poa.
Haya.
Kwa hiyo mke wangu,
We mwanaume, natoka.
hasa mke wangu saizi unaondoka unaenda wapi?
Naenda wapi? Unauliza jibu, unauliza swali. Kwani mwanaume uelewe? Nimekwambia kazini imetokea emergency. Kwa hiyo inabidi niende haraka sana. Kazini kuna mmoja wetu kapata dharura, inabidi niende kazini kadabu hadi kesho asubuhi.
Sawa sawa, najua, lakini huu ni muda wa kukaa na mumeo, ni muda wa kupumzika na mumeo.
Mume wewe ni mwanamke, manake humu ndani mimi ndo mwanaume.
Wewe saizi usiku mke wangu.
Kwa hiyo mimi hata nitafute hela, sio na vizuri rahisi. Kama kwa jua hilo, ungetafuta kazi, ungepambana, sio?
Lakini napambana mke wangu, nimekwambia niko napambana na kazi, niko natafuta huku na kule, ili mradi mimi niweze kukidhi mahitaji.
Naelewa kama unapambana, mimi naenda kuhangaika nini sasa hivi,
Mke wangu, nisikilize basi.
ha?
Nakuomba basi kama usiondoke, naomba leo tuwe wote.
Msiondoke eti msiondoke, tafute pesa.
Yeah.
We mwanaume mwanamke, maana ndani ndio mwanaume, we ni mwanamke.
Matusi sasa hayo mke wangu, au matusi unanitukana?
Matusi gani? Matusi gani? Nani anakucha humu ndani?
Haijalishi,
We mwanaume, naomba uniache nikatafute nini pesa.
lakini mke wangu,
Naomba uniache tafute kazi.
mke wangu, wewe ndio unaondoka hivyo.
Eh, ndiyo nishajiandaa hapa, niko tayari. Mhm. Yeah, niko vizuri leo.
Wewe tena unijui au? Vile vile tu. Basi sawa, ilo usisahau kondomu basi baby. Unajua tena. Yeah. Sio tena mimi pesa hela zako nini kuzichezea, si unajua? Ah. Basi sawa, baadaye tutawasiliana.
Da, haya maisha hadi lini? Mbona kama ndoa yangu inapitia changamoto kiasi hiki? Huyu mwanamke mbona kama anataka kuniendesha sana na ananitesa kiasi hiki? Hivi kweli nimeoa ama nimeolewa? Hapana, hapana, hii hali siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia, siwezi kupitia changamoto design kama hizi nikaendelea kuvumilia. Hapana, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume.
Mume wangu, kwanza samahani sana.
Yeah,
Maana tokea wiki ilivyoanza na kwanza mume wangu hatuko sawa. Nimekuboa sana, kwa hiyo I'm so sorry now.
Yeah, of course nikiwa kama mwanaume lazima niume, lazima niume.
Pole.
Asante.
Ila nimekumiss hasa penzi lako na ile romance yetu, si unajua mume wangu.
Kweli. Kweli baby.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo nataka ni enjoy. Kitu kingine zaidi.
Yeah.
Alo,
Mwajuma nipe.
Nipe nikupe.
Ah, habari yako baby?
Safi.
Ni kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Da, nimekumisi ile mbaya mtu wangu.
Nimekumisi pia.
Sasa hapa Kinondoni Biafra unapafahamu vizuri?
Napajua vizuri sana. Hebu nipe location.
Ya, kwa mimi nakuomba uje sana hapa, mimi nakusubiri maana nimemisi utundu wako.
We, basi sasa hivi nafika chap.
Baby.
No. Sorry. Mai kazini.
Ah, baby.
Je, sasa hivi.
Baby.
Muda si mrefu mai kazini.
Baby.
Machozi yanitoka mwenzio kila saa, kila saa, sijiwezi, sijiwezi. Kisa nakupenda sana, unanitesa sana, waona sina maana, unaniliza sana, kwa nini we?